Vladimir Putin anaendelea kukataa wazo la uhuru wa Ukraine, ambalo kimsingi haliendani na uwezekano wa mazungumzo kamili ya amani. Wataalamu wa taasisi ya Amerika ya utafiti wa vita wanaandika katika muhtasari wao wa kila siku. Wakati wa hotuba katika mkutano wa kilabu cha majadiliano cha Valdai siku ya Alhamis, Putin aliendelea kukataa wazo la uhuru wa Ukraine, akisema kwamba dhamana pekee ya kweli ya uhuru wa Ukraine inaweza tu kuwa Russia iliyounda Ukraine. Putin alirudia kusema kuwa ni ukweli wa kihistoria kwamba wa Ukraine na Warusi kimsingi ni taifa moja ambalo liligawanywa katika majimbo tofauti. Taarifa za Putin zinakataa ukweli wa kisheria kwamba Ukraine ni nchi huru, kwamba shirikisho la Russia limetambua mamlaka ya Ukraine, na kwamba watu wa Ukraine wapo kama taifa tofauti, na bainisha ISW. Marudio ya Putin ya wazo kwamba Ukraine na Russia ni watu wa moja, wamegawanywa katika majimbo tofauti kutokana na hali ya kihistoria, inaonyesha lengo lake la kuharibu hali ya Kiukraine na kufuta dhana ya watu wa Ukraine. Akijibu swali aliongeza kuwa, ikiwa sehemu fulani ya kabila hili moja itaamua wakati fulani kwamba imefikia kiwango ambacho inajiona kuwa watu tofauti, basi inaweza kujibiwa kwa heshima. Mikataba mingi katika maoni haya inasisitiza kukataa kwa Putin kwa wazo kwamba sasa kuna aina fulani ya utambulisho wa kitaifa wa Ukraine huru, wataalamu wanahitimisha.